Hujambo na karibu. Huu ni Mshikemshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Tuanze kuitazama timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, ambapo kocha mkuu wa timu hiyo ya Tanzania Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco amesema hana wasiwasi kuelekea mchezo wa kesho wa kufuzu Kombe la Mataifa Afrika AFCON dhidi ya Guinea ambao utachezwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Morocco anasema ana uzoefu wa kutosha kwa mechi za kufuzu, hivyo atahakikisha anafanya vizuri hapo kesho. Taifa Stars ikiwa inahitaji ushindi tu ili kujihakikishia tiketi ya kucheza fainali hizo ambazo zitafanyika mwakani nchini Morocco.
Bahati nzuri katika mara zote mbili ambazo tumequalify nilikuwa nipo, sio? Kwa hivyo ni pressure kawaida kwangu mimi, sio? So nilikuwa hapo 2018, 2023. Kwa hivyo mimi sina pressure sana, sio? Na kwa jinsi ambavyo tumetrain, kwa jinsi ambavyo wachezaji wana mwamko wa kutaka kupata matokeo, na tumecheza na Guinea, tumeiona, tumeona weakness zao na strength point zao. Kwa hivyo mimi sina shida sana, na naamini kwamba kama ambavyo nimesema mwanzo tutapigana kuhakikisha tunapata matokeo. So sina pressure mpaka sasa, sijakuwa pressure na wala sina pressure na mchezo sasa.
Tumejiandaa vizuri kuona tuko kwenye namna bora zaidi ya kuweza kuhakikisha tunapata matokeo chanya katika uwanja wa nyumbani, na kama mlivyo mashahidi wa Tanzania kwa sasa, kila Mtanzania ana matumaini na timu ya taifa. Kila Mtanzania anaamini kwa namna bora ambayo tunayo timu yetu kwa sasa, tuko kwenye namna nzuri na bora ya kuweza kuqualify na kwenda kwenye mashindano haya ya AFCON. Tumekuwa kwa kipindi kirefu tulikuwa tunasuasua kwa ajili ya kuqualify, lakini kwa hivi karibuni tumeona mapinduzi makubwa katika timu za taifa. Vile zile timu ambazo zilikuwa zinaonekana ndogo sasa hizi zimekuwa kubwa.
Naam, kikosi cha Taifa Stars leo jioni kimefanya mazoezi yake ya mwisho kwenye uwanja huo wa Benjamin Mkapa tayari kwa ajili ya kuwakabili Guinea katika mchezo ambao utaanza majira saa 10 kamili za jioni. Tanzania ipo kundi H ikiwa na alama 7 ambayo inahitaji ushindi ili kufuzu michuano hiyo. Na baada ya mazoezi ya leo jioni, mazoezi ya mwisho, katibu mkuu kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo Gerson Msigwa, yeye amewapongeza wachezaji kwa ushindi wa mabao 2-0 kwenye mchezo uliocheza hivi karibuni kule DRC dhidi ya Ethiopia. Msigwa pia amekabidhi kitita cha shilingi milioni 10 za goli la mama ambazo hutolewa kama hamasa kwa wachezaji kila wanapopata ushindi, ambapo kila goli tunafahamu hutolewa shilingi milioni 5.
Ni kesho tuna jukumu kubwa la kitaifa. Hii kwetu ni vita. Kwa lugha ya Kikinga tunasema it is a must win game. Kesho ni lazima tushinde, hatuna chaguo jingine. Cha kwanza, nimekuja kuwakabidhi fedha za goli la mama. Hizi ni shilingi milioni 10. Ni fedha zinazotokana na ushindi mlioupata Kongo dhidi ya Ethiopia. Tunawapongeza, magoli mawili hayakuwa na tashwishwi, safi kabisa, na kazi nzuri imefanywa na vijana wetu, wachezaji wa Taifa Stars tunawapongeza sana. Lakini la pili ni ahadi ya Mheshimiwa Rais kwamba kwenye hatua hii kila goli ni shilingi milioni 5. Nimekuja kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais, hii ya kwanza milioni 5 na hii ya pili milioni 5, jumla milioni 10.
Tunamshukuru mama yetu Mama Samia kwa kila zuri analolifanya. Kiondoa hii ambayo ni goli la mama, watu wote tunalifahamu. Nadhani katika michezo mingi kumekuwa na mkono wake kuweza kuhakikisha kwamba michezo anaipa nafasi ya kupanda zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunashukuru kwa goli hili la mama, kiasi kimefika. Vijana watanisamee kidogo, itabidi nipoe nao mpaka kesho. Wasiponiona baada ya mechi basi family life itakuwa ni mipango ya Mungu, au sio bana? Lakini tunamshukuru mama kwa support yake, tunashukuru kwa yote ambayo anayafanya katika michezo, football, ngumi, katika kila mchezo ambao anaoshika mkono, kwa yote anayoyafanya katika nchi hii. Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumpa umri mrefu, na sisi tunamuombea aendelee kupata mafanikio zaidi na kuweza kujenga Tanzania.
Kwa upande wa ofisa habari wa TFF Clifford Mario Ndimbo amesema mageti kesho yatafunguliwa mapema tu kwa ajili ya Watanzania na mashabiki wengine wa soka kuweza kuingia uwanjani kwa wakati kwenda kuiunga mkono timu hiyo iweze kufanya vizuri na kupata tiketi ya kuelekea Morocco.
Mageti yatafunguliwa mapema kabisa kwa maana ya Kuwezesha watu waweze kuingia mapema kwa ajili ya kutoa hamasa kwa kikosi chetu, na kutakuwa na utaratibu mzuri wa namna ya kuingia uwanjani kwa kila mmoja ambaye atafika, ili sote kwa pamoja kama Watanzania basi tuweze kutoa hamasa kwa kikosi chetu ambacho tunafahamu kwamba kinasaka alama tatu muhimu za kutuwezesha kufuzu ya AFCON ya 2025. Kwetu kesho hakuna option, ni lazima kushinda. Kwa hivyo vyovyote itakavyokuwa ni lazima tushinde dhidi ya Guinea.
Naibu Waziri Mkuu wa Tanzania Dr. Doto Biteko amewataka Watanzania kutoka katika mikoa mbalimbali nchini kujitokeza kwa wingi uwanjani kwenda kuiunga mkono timu ya soka ya taifa Tanzania, Taifa Stars, katika mchezo huo wa kesho dhidi ya Guinea. Naibu Waziri Mkuu ametoa kauli hiyo jijini Tanga wakati akizindua mashindano ya shirikisho la michezo na mashirika ya umma, taasisi pamoja na makampuni binafsi Tanzania, SHIMUTA, ambayo yameshirikisha taasisi 96.
Nataka niwakumbushe tangazo nililopewa na Wizara ya Michezo kwamba kesho tutakuwa na mechi ya Taifa Stars na Guinea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Mheshimiwa Rais ameelekeza kuwa watu wote tutaingia uwanjani bure kushuhudia mtanange huo. Niwaombe Watanzania wote walio karibu na Dar es Salaam, bahati mbaya ninyi hamtaona, hamtaenda, basi tujitokeze kwa wingi kwenda kuitia moyo timu yetu ya Taifa Stars. Kwa kweli imefanya vizuri, imefanya vizuri sana kwenye mechi iliyopita, na naamini mechi hii, kwa sababu wale tuliwahi kufanya yetu wakati fulani, basi imani yetu ni kwamba mechi hii tutashinda, na mechi hii tukishinda ndio ufunguo wa kutufanya tuendelee mbele.
Lakini kwa baadhi ya waandishi wa habari za michezo hapa nchini, na wenyewe wana matumaini makubwa na timu hiyo ya taifa Tanzania kwamba kesho inakwenda kufanya vizuri dhidi ya Guinea.
Tunawajibika kufika uwanjani kwa wingi, tunawajibika kuwepo uwanjani kama mashabiki, sio kama watazamaji. Ili huu ndio wito wangu, tunatakiwa kuwepo uwanjani kesho kama mashabiki wa timu ya taifa ya Tanzania, kwa maana ya kushangilia, kuhamasisha na kufanya kila linalowezekana ama linaloweza kusaidia kuwapa nguvu wachezaji wetu ili waweze kutekeleza kile ambacho wamepewa na walimu wao.
Mara kadhaa tumekuwa tukiisusa timu yetu ya taifa, mahudhurio yanakuwa ni kidogo sana, kwa unakuta hata wale wachezaji morali inakuwa iko chini, lakini tukijitokeza kwa wingi, basi mimi nina imani kwamba wachezaji watafanya vizuri wakiwa wanacheza pale uwanjani, wakiangalia majukwaani, wanaona mashabiki, wadau mbalimbali wa soka wameitika na wao watafanya vizuri.
Kitu kinachonipa matumaini makubwa ni aina ya kikosi ambacho kipo sasa hivi. Wachezaji wengi wana uzoefu na mechi za kimataifa, wachezaji wengi wameshacheza AFCON, wachezaji wengi wanajua thamani ya kucheza mashindano ya AFCON, kuanzia kwenye klabu zao, kuanzia kwenye maisha yao binafsi, lakini taifa kwa ujumla.
Kwa tunaweza tukaita ni fainali. Hiyo fainali Guinea wana faida ambayo kama atapata suluhu wao tayari wenyewe wanakuwa wameshapita kwa sababu kwa na pointi 10, lakini kwa upande wa Taifa Stars ushindi wetu ndio muhimu kwa sababu utatupeleka kwenye pointi 10. Hatuhitaji sare, tunahitaji kushinda.
Kumekuwa na maoni mseto kutoka kwa baadhi ya mashabiki wa soka mkoani Arusha kuhusu hatma ya Taifa Stars kufuzu kwa fainali hizo za AFCON ambazo zitafanyika Morocco, wakati kikosi hicho kikiwa na mchezo mmoja dhidi ya Guinea ambao unatoa hatma ya Tanzania kushiriki fainali hizo. Ni ushindi pekee ndio ambao pengine unaweza ukaivusha Tanzania, lakini baadhi ya mashabiki wao wanakubaliana kwamba nafasi ya Tanzania bado ipo kulingana na ufanisi ambao ulionekana kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ethiopia.
Juzi ilicheza vizuri sana. Ukizingatia ilikuwa ugenini. Tuliona mpira ule ambao sio mpira wa kujilinda, ni mpira wa kutembea, watu wanapiga pasi, watu wanajiamini, watu wanacheza vizuri. Kwa hiyo tuna matumaini makubwa. Binafsi mimi mwenyewe nina matumaini makubwa. Ukiangalia benchi la ufundi limetimia, lina wazawa na sio wazawa ambao wale tu wa kuokota okota, ni wazawa ambao wamecheza mpira na wana kiu kubwa ya mpira. Ni watu ambao unaona hata sura zao zinatazama kwamba ukiziona sura zao, yani unaona kabisa hao ni watu ambao wana kiu ya kutaka maendeleo ya mpira na wanataka timu yao ifuzu.
Timu iko vizuri, Na timu imecheza mchezo vizuri sana juzi, na kwa kiwango kile ambacho wamekionyesha kipindi cha kwanza, maana wanafikiri walikuja na approach kipindi cha kwanza washambulie, alafu kipindi cha pili wazuie, na ndio hiyo ndio approach ambayo pia hata walitumia Kongo kuwafunga wale wa Ethiopia. Yaani kama tukienda kwa kipindi cha kwanza tukawashambulia wale wa Guinea tukapata magoli haraka haraka, na kipindi cha pili tukazuia, itakuwa jambo jema. Sisi tunachoomba tuweze kufuzu AFCON na timu yetu jitume, pia tuombe Mungu tuweze kufanikiwa kwa jambo kama hilo.
Mechi ya kesho sio mechi ya kukosa nafasi, na waasa wachezaji wetu, mfano kama Mbwana Samatta, Clement Mzize, Simon Msuva, wasifanye uzembe wa aina hata chembe moja. Watumie nafasi, kila nafasi ambayo wanaipata wajue ni dhahabu, haipatikani tena hiyo.
Kwanza nina imani na timu tulionao kwa sasa, kwa sababu makocha wamesikiliza wadau maoni yao, wamewarudisha wachezaji wenye uwezo wa mashindano haya. Kwa hiyo sina shaka mechi ya kesho tutashinda.
Kule mkoani Lindi katika kijiji cha Madangwa, na baadhi ya mashabiki wenyewe pia wameitakia kila la heri Taifa Stars.
Si wale si watu, yani mpira sasa hivi baba unapanda. Yani Tanzania sasa hivi mpira yani unawezekana tu tunafuzu kaka. Pankapa tena. Ha! Yani wale wanakuja kujigonga gonga wale.
Kiwango cha timu ya taifa sio kibaya sana. Siku zote wakicheza sio kibaya sana. Sema changamoto ndogo tu za mistake ndogo ndogo, lakini kiwango chao sio kibaya sana. Isipokuwa hilo ndo tatizo kubwa, wachezaji kutwa kujituma wakiwa kwenye timu yao ya taifa. Lakini kiwango cha timu ya taifa sio kibaya sana, kizuri, kinalizisha. Na sasa hivi ukiangalia mpira wetu wa Tanzania kwa kifupi umekuwa hata zile timu ambazo zilikuwa zinatusumbua wakati wa nyuma, sasa hivi zikija kwetu pia tunapata matokeo, lakini changamoto kubwa ndio hiyo unayoiona mimi binafsi, wachezaji baadhi yao hawajitumi wanavyocheza timu yao ya taifa.
Nam ni baadhi ya mashabiki wa soka wakizungumza machache kuelekea mchezo kati ya Tanzania na Guinea hapo kesho kwa nia ya kufuzu AFCON 2025. Huu ni Mshikemshike. Naam, karibu na kwenye wakati huu tuangazie takwimu zinasema nini kuelekea mchezo huu kati ya Tanzania na Guinea, na nimwalike mchambuzi wetu wa masuala ya soka Golesen Muro, karibu.
Asante sana Fatma.
Yes, mechi zimekuwa ni back to back.
Naam.
Umetoka Kinshasa kucheza dhidi ya Ethiopia na sasa unalazimika kucheza uwanja wa Benjamin Mkapa wakiwa wanawakaribisha Guinea. Hapa nazungumzia timu ya soka taifa Tanzania.
Wastani wa siku mbili tu za mapumziko ambazo zimeambatana na safari na kufanya recovery na mazoezi mengine. Walicheza Jumamosi, kwa hiyo kuna Jumapili na leo Jumatatu, kesho tena ni shughuli nyingine. Na hasa tunakwenda kwenye mchezo ambao utakuwa na intensity kubwa sana, kasi, nguvu, uwajibikaji ndani ya kiwanja, matumizi ya nafasi, lakini kila kinachokwenda kufanyika kesho kiwe katika kiwango chochote kile lazima kinaingia kwenye kumbukumbu, kwa sababu ndio mechi ambayo mataifa mawili yanazisubiria zile nafasi tano tu zilizosalia. 19 zimeshaenda Morocco, zimebakia timu tano tu.
Yeah. Tanzania ni miongoni mwao.
Naam.
Tutazame safari ya Tanzania mpaka hapa ambapo wamefikia kwenye kundi H.
Naam. Of course imekuwa ni safari ambayo tulianza nyumbani dhidi ya Ethiopia, sare bila kufungana, lakini mechi ambayo ilifanyika Ivory Coast, mabao ya Faisal na Mudathiri yalitupa ushindi wa bao 2-1, wao wakifunga kupitia Mohamed Bayo. Mechi ambayo ilionekana tungeweza tukapata walau hata sare pointi moja pale Kinshasa, Stade Martyrs de la Pentecote, tulipoteza dakika za mwisho kabisa za mchezo 1-0. Mechi ya kwa Mkapa ambayo nasema kipindi cha kwanza kinaweza kuwa kilikuwa bora bora sana, wakati Meshack Elia anakuja kutufunga mabao mawili kipindi cha pili. Ni mechi ambayo pia unasema zote hizi mbili za DRC zilikuwa zina kila elementi za kuvuna walau hiyo pointi moja, lakini haikuwa hivyo kwa sababu huu ndo mpira wa miguu na heshima zake. Lakini mechi ambayo imekuja kuturejeshea matumaini ya kupunguza lile gap kati ya sisi na Syli National kwa maana ya tembo hawa wa Guinea, ni hii ambayo tumewafunga Ethiopia kwa mabao ya Msuva pamoja na Faisal. Kwa hiyo mtiririko ukiutazama utaona kuna michezo takribani mitatu ambayo hatukuweza kufunga bao lolote, miwili ya Kongo na moja ya Ethiopia. Lakini ile ambayo tulifanikiwa kuweka mpira wavuni yote tulivuna pointi tatu, Guinea na Ethiopia. Kwa hiyo kuna kitu chanya pale ambapo tunaweza kufunga bao, huwa tunakuwa tuna possibility kubwa ya kushinda. Hata ile michuano ya kufuzu kombe la dunia tulikwenda Zambia tukafunga bao moja lela Waziri Junior, tukawa tumeondoka na matokeo, kwa sababu Mbinu yetu ya kujilinda kuna nyakati unasema imeadvance kwa kiasi kikubwa. Naam.
Na tukitazama safari ya Guinea
Yes, nafikiri ukiwatazama Syli National, Tembo wa Guinea wao walianza pale Kinshasa, Stade Martyrs de la Pentecote, wakafungwa 1-0. Baadaye walikuja wakapoteza dhidi ya Tanzania, ikaonekana matumaini yao tayari yamefifia. Lakini baada ya kurejea kwa striker wa Borussia Dortmund Serhou Guirassy, mechi hii 4-1 alifunga mabao matatu, hat-trick. Akaenda akafunga tena mabao mawili katika mchezo dhidi ya Ethiopia ambao alishinda 3-0. Kwa hiyo michezo dhidi ya Ethiopia alikuwa ameshafunga mabao matano kati ya 7 ambayo timu yake ilifunga. Baadaye tena mchezo wa juzi baada ya mchezo wa Stars dhidi ya Ethiopia, mechi ya usiku sana Stade Alassane Ouattara
na dakika za nyeusi sana tuseme hivyo.
kabisa za nyongeza Fatma, pasi nzuri ya Isiaga Sila, fullback yao wa kushoto, jezi namba 3 mgongoni. Touch yake ilikuwa ni moja tu ya muhimu sana. Imagine Serhou Guirassy ndo alikuwa na touches, miguso michache kuliko mchezaji yote kiwanjani, lakini ndo alikwenda kutengeneza utofauti kwenye ubao wa matokeo dhidi ya DRC. Kwa hiyo anabakia kuwa ni miongoni mwa mchezaji bora kwa sababu michezo hii mitatu unaoiona ambao ameshinda
Na ametoboa kwenye tano bora ya wachezaji wanaowania tuzo za CAF.
kabisa za CAF ni sahihi, na hata fomu yake unaiona, mabao takribani 8 ambayo timu yake imeyafunga so far, amehusika kwenye mabao 6 kwenye michezo mitatu. Unaona ni karata dume kiwango gani kwa watu wa Guinea. Walikuwa na Mohamed Bayo ambaye alifunga bao dhidi ya Stars, lakini kwa mabao 6 ya Serhou Guirassy anabakia kuwa ni miongoni mwa manguli wao kwa sasa baada ya kile kizazi cha kina Abubakar Titi Kamara miaka ile ya mwanzoni mwa 2000.
Sawa, tutazame, tukamilishe kwa kulitazama kundi H.
Naam. Naam.
Takwimu zinaongea, namba ndo hivyo, lakini mwisho wa siku dakika 90 zitaamua nani aende nani asalie.
Ni kweli Fatma. Moja ya vitu ambavyo vinaweza vikakupa sababu milioni za kuamini mechi ya kesho lazima ipate mshindi. Mwangalie Guinea. Guinea na DRC ndio timu pekee ambazo hazijui ladha ya sare kwenye michezo yote iliyocheza. Hawajawahi kupata sare, either washinde ama wafungwe. Lakini Stars wala wameshawahi kupata sare moja. Kwa hiyo possibility ya sare inaweza ikawa ngumu sana kwenye mchezo wa kesho kwa sababu ya namna ambavyo imekuwa. Lakini ile alama 9 kwa Guinea, alama 7 kwa Stars ndio inapelekea mazingira ya kwa nini watazamaji na wafuatiliaji wa mpira wanasema kwa nini lazima tushinde? Mbona draw inaweza ikatosha? Hapana. Tukishinda maana yake itakuwa ni pointi 10, tutakuwa tumewazidi Guinea pointi 1.
10
Hata ingekuwa ni tarakimu ambazo zinaonekana tungesare tutalingana, I mean tungeshinda tutalingana pointi, bado sisi tungekuwa na nafasi ya kwenda kwa sababu mechi ya kwanza tuliwafunga na head to head inaonyesha sisi tuko vizuri. Lakini kwa maana ya hapo ilivyo, Stars wana kila sababu ya kushinda. Guinea ili waendelee na mashindano ni either wasare ama washinde. Wao wana option mbili, sisi tuna option moja.
ndio sare moja tu.
Yes, yeah.
Haya, tuzisubiri dakika 90 za hapo kesho. Nikushukuru sana Mura.
Asante sana Fatuma, na pia niungane na wewe kuwatakia faraja wenzetu ambao wamekumbwa na janga la Kariakoo.
Wenzetu.
Asante, asante sana.
Amina. Haya, tutazame pia kile ambacho umetuandikia katika kurasa zetu mbalimbali za mitandao ya kijamii. Swali letu tulikuuliza, nini kifanyike ili timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, iweze kufuzu AFCON 2025. Kwenye ukurasa wa Instagram, maoni yako yale ambayo umeandika tasoma. Tukianza na Noah Kapindo. Yeye anasema kikubwa wachezaji wetu wajitume, wawe na ari ya kupambania bendera ya Tanzania. Inshallah tutashinda tu, hawa Guinea wetu tu. Lakini Amojuni anasema kitu muhimu zaidi ni kwenda kucheza kwa kujilinda na kushambulia kwa nguvu na kwa moyo mmoja kama timu, lakini pia coach aweke kikosi kazi. Chita anasema moja ya nguvu ya wachezaji ni mashabiki kuwatia nguvu wachezaji wetu. Tujifunze kwa wenzetu wanavyopambania mataifa yao kuliko klabu zao. Kwenye ukurasa wa Facebook, maoni yako pia, Hamidu Mgonya anasema kwanza ni kutambua nini tunahitaji kuanzia kuwa viongozi, benchi la ufundi pamoja na wachezaji kwa ajili ya kwenda kupambana na kupata pointi zote tatu, maana haitakiwi hata sare, na kwa pamoja sote mashabiki kwenda kuwapa morali ya kutosha. Lakini Pascali Ezekia anasema kitu muhimu cha kufanya kesho ni kila mtu atimize majukumu yake kwa 100%, timu icheze mechi ndani ya uwanja na sisi wengine tu Washughulike nje ya uwanja ili tushinde kwa namna yoyote ile. Lakini Hamza Mganga anasema tuache wachezaji na benchi la ufundi bila kuwaingilia, tusiweke motisha yoyote mbele yao, tuwaache wakapambanie taifa, hapo tutafuzu. Tukamilishe katika ukurasa wa X, zamani Twitter. Clever Kapunga anasema hapo ni ushindi tu, maana hiyo ndiyo njia pekee kwa Taifa Stars kusonga mbele. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Taifa Stars. Lakini Haule Paulo anasema inapaswa kushinda mechi hii. Tunashindaje wachezaji na benchi la ufundi kutimiza majukumu yao, bila kusahau sisi mashabiki kujitokeza kwa wingi uwanjani. Inshallah tutashinda. Na tukamilisha na Joshua mjukuu wa Nila anasema binafsi naona kesho tuungane wa Tanzania wote kwa kuipa sapoti timu ya taifa. Tukifanya hivyo wapinzani hawatajiamini na tutafuzu inshallah, kwa maoni yake. Lakini tukiondoka katika taarifa hiyo tuangazie mengineyo, ambapo rais wa timu ya Fountain Gate FC Japhet Makawe ametoa tathmini ya mwenendo wa klabu hiyo kwenye ligi kuu soka NBC Tanzania bara baada ya kukamilika kwa mzunguko wa 11, akisema licha ya mwanzo mzuri wa msimu timu hiyo bado inakabiliwa na changamoto kwenye safu ya ulinzi ambayo inahitaji kufanyiwa maboresho. Joyce Mwakalinga na taarifa zaidi.
Fountain Gate ambayo tangu kuanza kwa msimu wa ligi 2024-2025 imeweka maskani yake Babati Manyara, ni miongoni mwa timu zilizoonyesha kiwango bora, huku safu yake ya ushambuliaji ikiwa bora zaidi kwa kufunga idadi kubwa ya magoli.
Tumeangalia performance za senior team zetu, Fountain Gate Football Club ambayo inashiriki ligi kuu ya Tanzania, na kwa ukweli tumeridhika na performance yake mpaka sasa hivi tukiwa tunashika nafasi ya 5 kati ya mechi 11 tulizocheza na point 17. Ni mwanzo mzuri ambao tumeanza nao.
Lakini kwa upande wa safu ya ulinzi, timu hiyo bado inajitafuta, ambapo Rais Makau anasema wanaliangalia hilo kwa jicho la tatu, hasa katika kipindi cha dirisha dogo la usajili linalokuja.
Tunaridhika, tumeanza vizuri. Tumekuwa tuna uwezo mkubwa kwa kuscore. Inaweza kuwa ni timu pekee ambayo kwenye kila mechi tumeweza kufunga goli zaidi ya 2. Ukiondoa mechi yetu ya kwanza ambayo tulifungwa na Simba, lakini mechi zingine zote tumescore zaidi ya goli 2 angalau. Kwa hiyo nadhani mafanikio makubwa, lakini tumejiona tuna challenge kwenye defense ambapo tumekuwa tukifungwa sana magoli mengi. Kwa hiyo hilo ni eneo ambalo tunalichukulia action kubwa katika kipindi hichi cha dirisha dogo linalokuja kuweza kufanya marekebisho kidogo katika maeneo hayo na kuhakikisha tunafanya vizuri. Malengo yetu ni kuhakikisha tunamaliza top 4 ligi inapokwisha Mei mwakani.
Fountain Gate imecheza mechi 11 za Ligi Kuu Tanzania Bara mpaka sasa, ikishinda mechi 5 na kutoka sare 2, huku ikipoteza michezo 4, ikikamata nafasi ya 5 ikiwa na pointi 17 kibindoni. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Katika hatua nyingine, kikosi hicho cha Fountain Gate kinaendelea na maandalizi kuelekea michezo ijayo ya ligi kuu soka Tanzania bara, kama ambavyo anaeleza mwandishi wetu Helen Kawiche.
Kikosi cha timu ya Fountain Gate FC kinaendelea na mazoezi kuelekea mechi zijazo za ligi kuu ya NBC.
Leo wachezaji wetu wanaendelea na mazoezi baada ya kutoka kwenye mapumziko. Mapumziko haya yametokana na mashindano yanaendelea ya AFCON ambapo timu yetu ya taifa inashiriki na baadhi ya mechi zimesimama ili kupisha mashindano yale. Kwa hiyo tuliwapa wachezaji mapumziko ya wiki moja, wameenda kusalimia familia zao, wamerudi wakiwa hawana stress, wamerelax vizuri. Hii ni njema kiafya kwa wachezaji. Kwa hiyo sasa hivi wana hamu na mazoezi, nadhani mazoezi wanakwenda kufanya yataenda kuleta tija kwa mechi zetu zinazofuata.
Kocha Muya anatoa neno kwa mashabiki wa Fountain Gate mkoani hapa.
Tunapenda kuambia mashabiki wetu matokeo katika mechi zetu mbili zilizokuwa tumemalizia nazo hayakuwa mazuri, tumetoa sare na kufungwa. Isiwavunje moyo. Mashabiki wetu tunawapenda, najua wenyewe wanatupenda sana. Wao kutoka kwetu najua wanapenda wapate kitu kizuri. Kwa hiyo tumekaa chini, tumejitathmini weakness tulizokuwa nazo, tunaendelea kuzifanyia kazi. Tunakwenda kuahidi kuwafanyia jambo zuri sana katika mechi zinazofuata za kumalizia mzunguko wa kwanza.
Fountain Gate FC inashika nafasi ya 5 kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara ikiwa imecheza michezo 11 huku ikiwa na alama 17. Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Timu ya Tanzania Prisons imeweka kambi ya muda mfupi Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wa ligi kuu soka NBC Tanzania bara ambao watacheza dhidi ya JKT Tanzania. Kocha wa JKT Tanzania, kocha wa Tanzania Prisons Mbwana Makata anasema wanaendelea kujifua na kufanyia kazi makosa yaliyojitokeza kwenye michezo iliyopita ili waweze kufanya vizuri kwenye ligi.
Maandalizi ni mazuri na tunaendelea nayo, na tutakuwa pata mechi moja ya kirafiki kabla ya mechi ya JKT Tanzania. Ni mechi moja muhimu sana kuweza kuwin, hasa ukizingatia sisi tuna point 10 na wao wana 10. Kwa hiyo yoyote atakayefungwa anamshusha mwenzie chini. Kwa hiyo ni mechi moja muhimu sana kuweza kushinda, japokuwa tunajua haitokuwa rahisi sana, itakuwa kazi. Tuna programu hizi kila wiki tunaenda at least mara moja ama mbili kuweza ku maintain performance ya fitness. Kwa hiyo cha msingi inaweza kusaidia kwa sababu inaweza kusababisha vitu vingi, speed, agility. Kwa hiyo tunachanganya vitu vingi kwa sababu mpira ni factor nyingi.
Bado tupo kwenye maandalizi baada ya mapumziko ya siku chache. Hapa katikati nafikiri hatukufanya vizuri kutokana na ratiba zilikuwa zimetubana sana. Sasa tumeanza vizuri, ratiba imetupa nafasi. Kwa hiyo na mimi tuenda kucheza mechi ya kiupinzani, kwa sababu mara nyingi timu tunapokutana na timu za majeshi upinzani unakuwa mkubwa. Kwa hiyo atakayekuwa amejiandaa vizuri kipindi hichi, naamini anakwenda kushinda mchezo huo wa Jumapili. Najua utakuwa na ugumu kwa sababu mwalimu aliyekuwepo hapa ndio yupo JKT.
Baadhi ya wachezaji wa JKT Tanzania wameridhishwa na mapumziko ambayo wamepewa baada ya kupata ajali siku kadhaa zilizopita, ambapo sasa wapo imara mazoezini wakijiandaa na michezo ya ligi ijayo kwa kuanzia na huu dhidi ya Tanzania Prisons.
Tulipata ajali kidogo miezi uliopita. Nashukuru Mungu wote tulitoka salama, waliopata maumivu ni ya kawaida, ya kuwa makubwa sana. Nashukuru pia chama chetu cha mpira TFF walipokea swala letu na akasimamishia mechi zetu ambazo zilikuwa jirani. Kwa hiyo tukapata fursa hiyo kwa ajili ya kujitibu na kupata kujiandaa ili ligi itaporudi mwezi huu tuweze kurudi vizuri na kiwa tayari zaidi. Malengo yetu tutakaporudi tena kuanza mechi zetu ambayo tunaanza mechi tarehe 24 na Prisons ni kupata ushindi. Ligi inaporudi nataka tuendelee na ushindi ili tuweze kujiweka katika nafasi nzuri.
Baada ya mapumziko tuliyopata, nafikiri tumepata muda mzuri wa kujiandaa, wa kusahihisha tulipokosea, kwa sababu kabla ya mapumziko tulikuwa tumepoteza mechi mbili, tumefungwa na Yanga na Dodoma Jiji. Kwa hiyo nayo imekuwa ni nafasi kwetu ya kujisahihisha wapi tulikosea na kuandaa upya mpango wetu ili tutakaporudi na Tanzania Prison tuweze kupata matokeo katika uwanja wetu wa nyumbani.
Malengo yetu kuelekea mchezo ujao au michezo ijayo ni kupata matokeo, kwa sababu sehemu tuliopo sio sehemu sahihi, sio sehemu salama. Kwa hiyo hayo yote ambayo tunayafanya hapa ni kwa ajili ya kupata point 3 katika michezo ijayo.
Asante kwa kuendelea kusalia nasi hapa katika Mshikemshike. Tutakaporejea, kocha wa Ghana kalia kutikavu baada ya kushindwa kufuzu AFCON 2025. Na mwili wa mwanamuziki Kikumbi Mwanza Mpango King Kiki wazikwa leo katika makaburi ya Kinondoni. Karibu, huu ni Mshikemshike. Mimi ni Fatma Abdullah Chikawe. Timu ya Tabora United imerejea katika uwanja wa mazoezi kujiandaa kuikabili Singida Black Stars katika uwanja wake wa nyumbani Novemba 24 kusaka alama tatu. Kuhusu swala la kumpata kocha mpya bado ni kitendawili ambacho huenda kikateguliwa Jumatano wiki hii. Juma Kapipi na taarifa ya kina.
Takriban majuma mawili mfululizo, mashabiki wa soka mjini Tabora, wake kwa waume, wamekuwa kwenye sherehe za kupongeza timu yao Nyuki wa Tabora, ambao Novemba 7 waliweka historia kwa kutoa dozi kubwa ya kufungia mwaka 2024 kwa mabingwa watetezi wa kombe la NBC Tanzania Bara, Da Young African, ambapo waliichapa mabao 3-1. Hii leo Tabora United, Nyuki wa Tabora, wamerejea tena katika viwanja vya mazoezi. Safari hii tunaelezwa kwamba wanajiandaa katika mchezo ambao utawakutanisha na Singida Black Stars ambao utapigwa Novemba 24 katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Ni mchezo ambao unaelezwa kwamba ni muhimu mno, kama ambavyo anatueleza Christina Mwagara, afisa habari wa Tabora United.
Kwa hiyo maandalizi unayoyaona hapa ni kwa ajili ya Singida Black Stars, kwa maana kwamba alichokutana nacho kaka yake Young Africans, sasa mdogo wake anakwenda kukutana nacho zaidi ya pale. Unavyoona hapa wachezaji wapo wana hari, wana moral ya hali ya juu, kwa sababu sisi ambao tunakihitaji kwa sasa hivi ni kuendeleza ile consistency. Na principle au policies ya Tabora United ni kuhakikisha kwamba msimu huu tunakwenda kumaliza nafasi 4 za juu.
Yaani tumetoka kushinda mechi 3 mfululizo. Sawa eh? Tunahitaji tukashinde mechi ya 4 mfululizo. Tabora ni timu kubwa sana. Na ndio maana kila siku naimba wimbo wangu wa taifa kwamba tulisajili wachezaji wa bilioni 2 ambao sio wa kutupa stress namna ya kupata matokeo. Ni wachezaji ambao tumewasajili wa kufanya sisi tuweze kupata ushindi.
Je, katika mchezo huo dhidi ya Singida Black Star kuna mchezaji yeyote ambaye atakosekana?
Tukiacha Salum Abdalla Chuku ambao ni mwezi wa pili hivi sasa tangia apate majeraha kwenye mechi dhidi ya Kagera Sugar. Kwa hiyo mpaka sasa hivi bado hajarecover na anaendelea na matibabu. Kwa hiyo tukitoa Salum Abdalla Chuku, the rest wote tuko nao vizuri. Na niseme tu kwamba Tabora United sisi ni kikombe. Huwezi kukiepuka. Yaani kikombe hiki wewe huwezi kukiepuka. Hata ukiwa wewe Juma Kapipi, hichi kikombe huwezi kukiepuka. Ni lazima ukinywe. Ndio maana ya asali.
Kuhusu suala la kumpata kocha mpya, afisa habari wa Tabora United Christina Mwagara anasema mchakato umekwisha kamilika na huenda Jumatano hii kocha huyo mpya atatangazwa rasmi, ingawa hadi sasa hajasema anatokea nchi gani, licha kwamba ameendelea kutamba ni kocha wa viwango. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Kikosi cha Coastal Union Wagosi wa Kaya kinataraji kuondoka Tanga Novemba 20 kuelekea jijini Mbeya kwa ajili ya mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao watacheza dhidi ya Ken Gold. Na mchezo huo utachezwa Novemba 23, ambapo akizungumza na Azam Sports, ofisa habari wa Coastal Union Abbas El Sabri anasema kwa kipindi hiki kifupi cha mapumziko wamecheza michezo kirafiki ambayo imemsaidia kocha Juma Mwambusi kufanyia kazi makosa yaliyojitokeza awali.
Kinachoendelea kwa sasa ni mazoezi. Tunaendelea na program za mwisho mwisho za mazoezi kabla ya kuondoka hapa jijini Tanga kuelekea kule Mbeya kwa ajili ya kwenda kwa wenzetu Ken Gold ambao tunajua tunamcheza nao tarehe 23. Hautakuwa mchezo rahisi kwa sababu tunajua nafasi ambayo wako nayo wenzetu kwa sasa, wana uhitaji wa alama tatu, lakini pamoja na hiyo tendency ya performance yetu kwa sasa nadhani imeshajiainisha kwamba hatutaki kurudisha nyuma, maana yake kwa namna yote na sisi tunahitaji alama tatu. Kwa hiyo hautakuwa mchezo rahisi kwa pande zote mbili. Na timu sasa hivi chini ya mwalimu Mwambusi alikutia katikati, na hiki kipindi cha mapumziko ya kimataifa kupisha timu za taifa, mwalimu Mwambusi ameitumia vizuri sana kwa ajili ya kutengeneza hasa eneo la striking force, kwa sababu tulikuwa tumeona huo udhaifu, tunatengeneza nafasi nyingi lakini hatuzitumii vizuri. Kwa hiyo mwalimu amelifanyia kazi eneo hilo. Kwa hiyo wana Mangush na wana Coastal wategemee si tu ushindi bali ushindi, lakini pia ukiwa wa magoli mengi.
Kocha msaidizi wa timu ya Mashujaa Makata Maulid ameelezea umuhimu wa timu yao kuja kuweka kambi Dar es Salaam, hasa katika kipindi hiki cha mapumziko ya ligi, ambapo wanaamini wakiwa hapa wanapata utulivu pamoja na maeneo mazuri ya kufanyia mazoezi.
Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya maandalizi, maana hatuna muda mrefu sana. Tutakao tuendelee tarehe 23 nafikiri tuna mechi Kigoma na Namungo. Kwa hiyo vitu vyote tunaviandaa hapa, tukifika kule tunaenda ku apply kile ambacho tumekiandaa.
Hamkuwa na mwenendo mzuri katika michezo miwili ya mwisho, lakini program zenu kwa hivi sasa zinaendaje na makosa yaliyojitokeza katika mchezo ule mnaendelea kuyafanyia kazi kwa kiasi gani?
Ni kweli haukuwa mwenendo mzuri kwa sababu hatukupata matokeo, lakini katika uhalisia timu ilicheza vizuri, matokeo hayakuwa upande wetu. Tumeangalia kwa nini tuliweza kuruhusu magoli na tumeshaweza kufanyia kazi kwa muda ambao wote tuko katika maandalizi. Nafikiri tutakapokurudi katika mechi ya Namungo, makosa yale ambayo yalionekana kule hayatoweza kuonekana tena kwa sasa.
Wachezaji wa Mashujaa FC wameridhishwa na kambi ambayo wameiweka Dar es Salaam na kukiri kufanyia kazi mapungufu yaliyojitokeza kwenye michezo miwili iliyopita, wakiahidi mashabiki kwamba wanakwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wao ujao dhidi ya Namungo.
Maandalizi yanakuwa mazuri mpaka sasa hivi, na ukiangalia na ligi imetoka kusimama, na pia ukiangalia performance ya timu yetu kabla ligi kusimama, kulikuwa kuna kitu tunakionyesha, na tayari ilikuwa tushaingia kwenye rhythm, tayari tushaanza kuzoeana, tushajua sasa timu yetu inataka nini, tushaanza kujua mifumo ya mwalimu inataka nini. Kwa hiyo kupumzika kwa ligi ina maana tunakuja kuwa bora zaidi, naamini tutafanya kitu kikubwa zaidi, kwa sababu ukiangalia maandalizi tunaenda nayo, tunaendana na vile ambavyo tulipoishia.
Sisi tumejipanga vizuri kwa sababu hapo awali tumepoteza mechi mbili mfululizo zilizopita. Kwa hiyo tunaendelea kujipanga vizuri na tunaendelea kufanya mazoezi kwa bidii ili michezo yetu miwili ambayo tunacheza nyumbani tuweze kufanya vizuri.
Nadhani tushacheza michezo mitatu iliyokuwa mwishoni mwa kabla ligi kusimama. Michezo hiyo ilikuwa mizuri sana kwetu kwa matokeo nikimaanisha, ila kwa performance ilikuwa mizuri, tunamshukuru Mungu. Mchezo wa kwanza tulidraw, michezo miwili tulipoteza, lakini performance haikuwa mbaya sana. Nadhani walimu wameliona hilo, kwa nini tulipoteza ile michezo, hivyo wanajaribu kulifanyia kazi kwa ajili ya kuweza kuwa bora zaidi katika michezo inayofuata mbeleni.
Tungali bado tunaitazama ligi kuu soka ya Tanzania bara. Nikufahamishe kwamba kikosi cha Pamba Jiji chenyewe kinajiandaa na mchezo dhidi ya Simba ambao utachezwa Novemba 22 katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza. Uongozi wa Pamba Jiji umesema haupo tayari kupata aibu kwenye uwanja wao wa nyumbani, hivyo wamejipanga kuhakikisha wanavuna au wanapanda kile ambacho wao wanataka cha alama tatu. Lakini hayo yamezungumzwa na ofisa habari wa kikosi hicho Moses William, ambaye anasema mchezo huo ni muhimu kwa upande wao na sasa wamekuja na kauli mbiu ya tutaheshimiana.
Hakuna asiyejua ubora wa Simba, hakuna asiyejua Simba saizi wako wapi na wanafanya nini, kwa maana ya kwenye ligi, msimamo na vitu vingine kama hivyo. Hakuna asiyejua thamani na ubora wa benchi lao la ufundi. Kila mmoja hapa na watu wengine wanafahamu ubora na ukubwa wa klabu ya Simba na fomu ambao wako nayo. Hayo yote hayatoshi kutufanya Pamba Jiji twende kinyonge kwenye mchezo wa tarehe 22 mwezi wa 11. Ni mechi ngumu, tunacheza dhidi ya timu kubwa na iliyo kwenye ubora mkubwa, lakini Pamba.
Tukuombe radhi kwa changamoto hiyo ya sauti. Lakini timu ya mpira wa kikapu za wanawake Fox Divas na Don Bosco Lioness zimetinga hatua ya fainali ya ligi ya taifa ya mpira wa kikapu, huku kila mmoja kitamba kunyakua ubingwa wa mashindano hayo kwa mwaka huu ambayo yanaendelea kule Dodoma, kama ambavyo anaarifu mwandishi wetu George Mbara.
Fox Divas ndio walikuwa wa kwanza kutinga kwenye hatua ya fainali baada ya kuwachakaza JKT Queens kwa pointi 75-62.
Tumeshaona shida iko wapi, tunaenda kuifanyia kazi. Lakini issue ya score sio shida. Kuna kitu ambacho mimi pia nilikuwa nakitafuta, nimekiona.
Na nia yetu sisi ni kuchukua ubingwa mwaka huu. Mwaka jana tulifika nusu finali, lakini kikosi chetu kidogo kilipata injury tukashindwa kumaliza vizuri. Ila kwa sasa hivi kwa kudra za Mwenyezi Mungu wachezaji wote wako fiti. Kwa hiyo I'm sure finali ya kesho kutwa ubingwa utabaki kwetu. Kwa hiyo tumejipanga na tumejiandaa kuchukua ubingwa.
Nusu fainali ya pili kwa kukutanisha Don Bosco Lioness dhidi ya Vijana Queens, ambapo mpaka kota ya nne inamalizika Lioness wakajihakikishia tiketi ya fainali kwa kushinda pointi 48-44.
Kwanza tunashukuru tumeshinda game ya leo na jana. Effort yetu kubwa ilikuwa kwenye defense katika game hizi. Maana tulikuwa tuna lose sana mpira ya chini, lakini tumeadjust sana defense, tumetupa matokeo haya ya kushinda game zote mbili.
Mnaenda kukutana na Fox. Tutarajia mchezo gani, mmejiandaje?
Tutarajie game nzuri kwa sababu Fox sio timu mbaya, ni timu nzuri na experience player ya kutosha. Kwa hiyo game itakuwa ngumu, sio rahisi.
Siwezi nikasema mengi, ila cha kikubwa napenda tu kuwapongeza wachezaji wangu kwa sababu ni nguvu kubwa ambayo ametumia. Hatukuweza kusikiliza maelekezo vizuri ambayo nilikuwa nawapa, ndio ikatokea mistake ambayo wamekuja kudili, lakini so far it was a good game, tumecheza vizuri. Score sio hizo ambazo za kusema sijui nini, ukiangalia ilikuwa inakupa kabisa ladha ya nusu finali.
Hapo kesho NBL inatarajiwa kutamatika kwa michezo ya fainali, ambapo kwa wanaume Dar City ambayo tayari imetanguliza mguu mmoja kutoa ubingwa itacheza na ABC ambayo kwenye mchezo wa kwanza ilishinda kwa pointi 97-48, huku wanawake itakuwa ni Fox dhidi ya Lioness. Chochimbara, Azam Sports, Dodoma.
Chama cha soka cha Ghana GFA kinatazamiwa kufanya uamuzi kuhusu hatma ya Otto Addo kama kocha mkuu wa The Black Stars baada ya kushindwa kufuzu ushiriki wa kombe la mataifa Afrika mwaka 2025. Addo ambaye alikuwa na mkataba wa miezi 34 kukinua kikosi hicho wenye kipengele cha kuongeza kwa miaka miwili zaidi baada ya kurejea, sasa anakabiliwa na shinikizo kubwa la kujiuzulu. Hadi sasa Black Stars wamecheza mechi 9 wakishinda Mara mbili pekee tangu Machi mwaka huu. Inaelezwa kuwa huenda mchezo wake wa mwisho leo dhidi ya Niger ukawa wa mwisho kwa kocha huyo, lakini GFA itakutana Jumatano Novemba 20 ili kujadili mustakabali wa hali mbaya ya kikosi cha Ghana hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na mustakabali wa soka la nchi hiyo. Ghana imefanya vibaya kwenye kampeni ya kufuzu AFCON 2025 ikiwa ni mara ya kwanza wao kutoshiriki michuano hiyo tangu mwaka 2004. Huu ni Mshikemshike, tunapata mapumziko mafupi kisha tutarejea. Naam, karibu tuendelee kuangazia mengine tulionayo. Wateja wa visimbuzi vya Azam TV wilayani Mvomero mkoani Morogoro wameishukuru timu ya masoko na mauzo ya Azam TV kwa kufanya huduma ya matengenezo ya nyumba kwa nyumba, huku wakijihakikishia uhakika wa kutazama mchezo wa Tanzania na Guinea. Wateja hawa wanasema wana matumaini na timu ya soka ya taifa Tanzania kwamba inakwenda kufanya vizuri.
Na matumaini na timu yetu ya timu ya taifa na matumaini ya kufuzu AFCON. Kwa hiyo nawatakia kila heri kesho hiyo. Sasa wachezaji wajipambane sana kuhusu kupata ushindi, sababu tuna pointi 7. Mwenzetu ana sare haitotusaidia lolote. Kwa hiyo lazima tushinde mechi hii tufuzu AFCON.
Matumaini yalivyo, huwezi ukasema direct kwamba maanake mpira una matokeo mawili, kushinda na kufungwa. Huwezi ukakubali direct. Lakini tuna matumaini timu yetu ya taifa itafanya vizuri kwa sababu wengi tunaisupport timu yetu.
Tumefurahi kwa sababu mwitikio umekuwa ni mzuri, wateja wengi wameweza kufika kwa ajili ya marekebisho na wamefurahia huduma, na pia mafundi wetu wamejitahidi kuwafikia wateja wetu wengi kuwarekebishia madishi yao, antena zao. Na kuisha kwa huduma hii haimaanishi ndio mwisho wa huduma za Azam TV. Huduma zetu zote ambazo tumekuwa tukizitoa, marekebisho, matengenezo na huduma za Azam TV Max zitaendelea kupatikana kwa mawakala wetu wote sehemu zote ambazo tumepita na sehemu nyingine nchini.
Mwili wa gwiji wa muziki wa dansa hapa nchini Kikumbi Mwanza Mpango almaarufu King Kiki aliyefariki dunia Novemba 16 mwaka huu umezikwa leo katika makaburi ya Kinondoni hapa Dar es Salaam. Hassan Hemedi Mvula na undani wa taarifa.
Ndugu jamaa na marafiki wamejitokeza katika viwanja vya Readers Kinondoni mjini Dar es Salaam kutoa risala na rambirambi zao kwa marehemu King Kiki. Kikumbi Mwanza Mpango anatajika pakubwa kwa kipaji chake cha kutunga mashairi na kuyaimba mwenyewe. Kifo chake kimeleta simanzi kubwa katika jamii ya wapenzi wa muziki hapa nchini.
Wizara ina rambirambi ambayo inamwagiza mkurugenzi wa sanaa Daktari Emmanuel Ishengoma atakabidhi kwa familia.
Baadhi ya watu waliowahi kufanya kazi kwa karibu na marehemu King Kiki wamemwelezea kwa hisia tofauti.
Familia imepoteza baba, imepoteza mhimili mkuu kabisa, lakini na sisi tumepoteza mtu ambaye tulikuwa tukimuheshimu na kumsikiliza sana.
Ni mwanamuziki ambaye anapenda wewe akufundishe, kwa sababu anakuwa wewe ni kijana wake. Hata kama nyimbo studio unapiga na unapiga feeling yako, baadaye naye anakuelekeza hapa nataka upige hivi. Yani alikuwa ni mtu mwenye maono sana kwenye muziki. Wanamuziki wote wanampenda sana King Kiki kwa sababu ni mtu ambaye mwenye ushauri mkubwa sana kwa wanamuziki.
Mimi nimeanza kumsikia mziki wake tangia niko shule, nasikia nyimbo anapiga.
Hakuwa na mawazo mengi ya muziki. Alikuwa ni mtu yani hakurupuki. Akitaka kutengeneza kitu hakurupuki. Na anaweza kutunga nyimbo 3, 4, 5, 6 kwa muda wiki moja tu. Hata nyumbani kwake nilikuwa nakwenda kwa sababu mimi rafiki yangu sana.
Marehemu King Kiki atakumbukwa kwa tungo zake zilizobeba ujumbe mzito kwa jamii na mashairi yake yatadumu daima. Miongoni mwa nyimbo zilizompatia umaarufu Nimepigwa Ngwala, Mimi ni Msafiri Bado Niko Njiani, na huu uliozoeleka kwa miaka ya hivi karibuni, Kitambaa Cheupe. Hassan Mvula, Azam Sports, Dar es Salaam.
Timu ya Cleveland Cavaliers imekuwa timu ya nne ndani ya ligi ya kikapu ya Marekani kuweka rekodi ya kushinda kwenye michezo 15 mfululizo ndani ya misimu ama ndani ya msimu huu 2024 2025, kama ambavyo inaeleza taarifa ya mwandishi wetu Saidi Msume.
Cavaliers imeweka rekodi hiyo baada ya kupata ushindi wa alama 128 dhidi ya 114 za Charlotte Hornets kwenye mchezo uliochezwa Rocket Mortgage Field House alfajiri ya leo Novemba 18 nchini Marekani. Nyota Marekani Darius Garland alifunga vikapu 25, kuchukua rebound mara 5 na kutoa pasi za usaidizi wa mabao mara 12, sambamba na Marekani mwenzake Ty Jeron kuchangia vikapu 24, kuchukua rebound mara 2 sambamba na kutoa pasi za usaidizi wa mabao mara 8 ndani ya Cavaliers. Cavaliers imefikia rekodi iliyowekwa na timu nyingine tatu ndani ya NBA kama Washington Capitals mwaka 1949, Houston Rockets mwaka 94 zilizoshinda kwenye michezo yao 15 ya mwanzo mfululizo, pamoja na Golden State Warriors walioiweka mwaka 2016, japo walishinda kwenye michezo 24 mfululizo ndani ya msimu huo. Timu zote tatu baada ya kuweka rekodi hiyo ilifikia michezo ya fainali ya NBA, ingawaje ni Houston Rockets pekee walioweza kushinda taji la NBA ndani ya mwaka 94. Cleveland Cavaliers ambao ni bingwa mara moja wa NBA walioshinda mwaka 2016 wanaongoza kwenye msimamo wa NBA kwa kanda ya Mashariki, huku mchezo unaofuata watapambana na bingwa mtetezi wa NBA Boston Celtics Novemba 20, 2024, huku mchezo huo utaushuhudia mbashara kupitia kisimbuzi cha Azam TV kupitia channel ya ESPN. Saidi Msumi, Azam Sports.
Bila shaka unafahamu ama umewahi kusikia kuhusiana na Mashemeji Derby pale Nairobi, Kenya. Ni zaidi ya miaka 50 tangu wawili hawa utamaduni wa jadi wakutane kwa mara ya kwanza mwaka 1968, lakini weekend hii Jumapili ya Novemba 24 AFC Leopards atakuwa akimkaribisha Gor Mahia ama Kogalo. Unafahamu mambo gani mazuri yanazungumzwa kuelekea mchezo huo?
Leo Gor inaenda kuumia.
Sisi kama serikali tuko tayari kuchapa shemeji kama burukenge.
Huwa dabi ni dabi yenyewe, lazima ujitayarishe. Usipojitayarisha unaweza kuona kilichotoa kanga manyoya au kilichoona mtema kuni.
Najua kuwa hapa sikuwapanga na Alfil Odhiambo Rolls Royce ananyanyua mashabiki wa Kogalo.
Nafikiri tumeshinda mashemeji zaidi ya mara 10. Kwa hivyo bado nategemea tarehe 24 ukiwa ambao unawadia, tutafanya bidii ili tuendelee tuzidi kuwashinda. Siku hii hivi juzi watu walikuwa wanasema mashemeji wetu sasa wamekuwa mboga yetu na kula wakati tunapotaka.
Omala!
Huwa tunajitayarisha kwanza, wachezaji lazima tuketi nao tuzungumze, tuwaeleze ya kwamba hii sio mechi ya kawaida.
Hii sio mechi ya kawaida. Wenyewe wanasema ukisikia shangwe linatoka kwa wingi, basi ujue mashemeji ndo wanaingia. Jumapili hii unakosa mengi kama hujalipia kisimbuzi chako cha Azam TV. Na nikufahamishe, kadiri siku zinavyoendelea kusogea, tazidi kukuweka karibu na Nairobi, karibu na Kenya, karibu na Mashemeji Derby. Huu ndio tamati ama tumefikia mwisho wa Mshikemshike hii leo, lakini kwanza nikumbushe miongoni mwa taarifa tulizokuwa nazo. Tanzania kutupa karata ya mwisho hapo kesho kusaka tiketi ya kucheza AFCON mbele ya Guinea. Fountain Gate yadai ina upungufu katika safu yake ya ulinzi. Na Cleveland Cavaliers ya timu ya nne kushinda mechi 15 mfululizo za NBA. Kwa nukta hiyo niseme asante kwa wote ambao wameshiriki kuletea kipindi hiki. Mimi ni Fatma Abdallah Chikawe, tukutakia usiku mwema.